Get out, yo, XXL, tuko blessed leo na Salmin Mikogo.
Beat Records material.
Mchizi ambaye ana rap na flow zake, sijui inspiration ni ya nani, lakini he knows how to grab microphone.
Yaani hiyo Salmin Mikogo ume translate hiyo swags.
Swag, si ndio?
Mm.
Oh yes.
Sababu swag yenyewe kama kimbelembele ishapotea hivi, sijui anaita nini sasa hivi Mikogo, lakini kibaki Salmin Mikogo, swag right there.
Yes.
You know msee bana, ona rap sana we jamaa.
Yeah. Yeah.
Inspiration yako sijui itakuwa ni kizazi kipi, lakini ukiniambia watu watatu sio mbaya.
Mi nasikiliza sana ngoma ambazo nasikiliza sana ngoma za UK, nasikiliza sana ngoma za Marekani, nawasikiliza kina Kendrick, nawasikiliza kina Jay-Z na wasanii wengine wengi. Kwa hiyo ninapokuwa nasikiliza kama watu kama kina Big Sean, napata idea za kuandika ngoma zangu. Yeah.
OMG is gone accordingly. Ni story ambazo ziko mtaani nini.
Mm.
Lunya yule pale kwenye map.
Yeah.
Mwanangu Conboi yuko wapi, anafanya nini na nani ili iweje?
Conboi yupo na nilikuwa nije naye kwenye interview, lakini akaniambia kuna kazi yake ameenda kuishoot. Kwa hiyo tutegemee mazuri kutoka kwake na ana project kubwa inakuja.
Mm. Mm.
Nimeona kama ana tattoo mpya hivi kwenye mbavu, nasikia ameandika lyrics za track sijui gani.
Yeah.
Hiyo track ni ya moto kiasi hicho?
Hapana, sio lyrics, ile ni track list.
Oh, track list.
Yeah, I mean majina ya nyimbo ambazo zipo katika hiyo project yake inayokuja, ambayo kuna moja amenishirikisha mimi, ndio amechora tattoo.
Mm. Mm. Oh, nice man.
Yeah. Conboi anapenda sana tattoo. Kwa hivyo
Wewe sijaona hata moja. Sio mambo yako.
Au ziko sehemu ambazo hatuoni.
mimi napenda sana tattoo, lakini pia kama unavyojua mimi sifanyi tu muziki, nafanya pia graphic designing. Kwa hiyo unakuta kila nikiona kitu nataka kila siku kiwe kipya, kiwe kipya.
Corporate nini?
Kwa hiyo nitakuwa nachora afu nabadilisha nabadilisha kila siku. Kwa hiyo ndio maana nimeona bora nisichore tattoo.
Ah.
Maana utaichange very soon.
Nice.
Nitakuwa nabadilisha sana.
Mm. Ni maisha yakoje baada ya kuwa kama solo artist unafanya project zako wewe mwenyewe na vile ambavyo ulikuwa unafanya na OMG?
Vitu vimebadilika kidogo kwa sababu OMG ni OMG na ilikuwa na fan base yake, na mimi kama Salmin ambaye nilikuwa ni one of members wa OMG pia nilikuwa na fan base wangu. Kwa hiyo nilivyoanza kutoa ngoma zangu, wale watu ambao walikuwa wananisikiliza mimi ndio wakahama, ikawa fan base yangu mimi. Kwa hiyo that's it.
Ndio jinsi umeiua OMG, si ndio?
Mambo yamebadilika sana. Yeah. No, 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 no.
Is that what you trying to say? Is that how you kill OMG, huh?
No, no, no. No, no. Mimi sijaiua OMG kwa sababu wote tuliamua kwenda apart ili kila mtu afanye kazi zake kama solo, lakini sio kwamba tumeivunja OMG.
Mm.
Najua.
Umoja wetu bado uko pale pale na tunafanya kazi pamoja.
Ups and downs zilikuwa nyingi nyingi kidogo.
Mm.
Mkiwa kwa Quick Rocka pale.
Yeah.
Mwambie wewe asu, mwambie wewe, mwambie. Unajua za vile za kujishtukia, lakini basi poa tuvunge wanavunga au
Yeah.
Yeah.
vipi?
Yeah.
Mpaka imefika sasa hivi mmeamua kila mtu apite zake hivi.
Yeah.
Changamoto hasa ilikuwa kitu gani wakati nyewe ni vijana wadogo? You can make it happen, machupa makali mngeweza kupiga, yani mnajichanga na vitu kama vile.
Kitu ambacho kipo kwamba sisi sasa kama ulivyosema vijana wadogo tunafanya mziki ambao ni new generation. Na new generation tunakuwa tuko inspired na nani? Tuko inspired na watu wengi tunawasikiliza. Ndio maana nikatoa mfano tunawasikiliza wasanii wa Ulaya sana, wasanii wa UK ambao wako kwenye chart kubwa duniani.
And by the way, hapo nita jump hapo haraka haraka. Hivi Dozen, kwa nini hakuna playlist za ngoma za UK? Kiivo kwa shows.
Kwenye sasa hebu muulize DJ Scratch, kwa nini
Kwa hiyo
Na kwa kuanzia kwake tu, anitajie top 5 ya wasanii kutoka UK.
hakuna playlist ya ngoma za UK?
Umeona sasa wananitafuta tafuta hawa. Lakini aim yangu mimi ni hebu tupe siri.
yeah.
Maana kule wana maflow yao,
Yeah.
Of course.
lakini tumekuwa influenced sana na Marekani.
Yeah. Kweli.
Nini umegundua huko? Ukijibu hilo afu malizia swali la kwanza.
Unajua Marekani ni nchi ambayo kwanza wametuzidi katika music industry, wameshafanya maendeleo makubwa sana sana ambayo sisi ndio kwanza tunakuja kuja. Kwa hiyo sisi tunataka to make a world a better place. Umeona? Kwa hiyo lazima kuwe na vitu kama hivi katika muziki wa bongo. Hakukuwa na trap mpaka country ameanza kufanya trap, OMG tumeanza kufanya trap, watu wengine wameanza kufanya trap. Kwa hiyo that's it. Yeah.
Oh, okay. Haraka haraka Dozen. Kumbe country ndo kaanza trap eh? Ndo maana father of new generation eh? No
Country Boy ndo kaanza trap.
Hapana, hapana.
basi kuiboresha
Kibongo bongo anazungumzia.
Wamefanya watu wengi, wamefanya kina Gosby, wamefanya kina Sipwa, zamani walikuwa wanaita crunk,
True. Yeah.
crunk.
Crank.
lakini crunk na trap ni muziki miwili tofauti. Yeah.
Hii, tulikuwa tunapiga story na Brian Simba na moja kati ya masuala ambayo Mchomvu alimuuliza ni kuhusiana na artist ambao anawakubali sana kwenye new generation na jina lako likapop up pale.
Yeah. Yeah.
Yeah, na I don't know kama ulikuwa unasikiliza kipindi, Lakini unafikiri kwa nini Brian Simba kakutaja wewe?
Yeah. Kwa sababu Brian Simba, kwanza Brian ni msanii mkali sana. Mimi namkubali sana, namsikiliza sana. Mara ya kwanza nimemgundua Brian ilikuwa katika SoundCloud. Yeah, nimesikiza albamu yake ile Masaki Theory. Nikasema bwana, hii michano ya humu hatari. Kwa hiyo ni mtu fulani generation yangu ambayo tunasikiliza mziki wa namna hiyo pamoja na tunaibaiba kidogo, at least tukija kurudisha huku tukachanganya maneno ya Kiswahili tunafanya kitu kizuri. Yeah.
Ndio mnavyofanya kumbe, mna chop chop kidogo na mix.
Sometimes, no, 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 no. Kwa sababu mziki umebadilika, huwezi amni, yani saizi huwezi kusema unafanya kitu kipya kabisa ambacho mtu mwingine hajafanya. Watu wengi sana wamefanya mziki mikubwa sana. Yeah.
Alright. Kwa kitu ambacho mnakifanya, kwa jinsi ambavyo wasanii kwa wasanii mnavyokubaliana, yani kila mtu anamkubali mwenzie, mnaliona soko lenu, mnahisi mna deserve kupata kile ambacho mnakipata sasa hivi, ama mnaona kuna nafasi kidogo nyinyi generation hii hakuna?
Yeah. Yeah.
Nini ambacho wewe unakiona na nini ambacho unakiona hapa kama tunarudi nyuma, mbona hatuenda sie wakali?
Kwa sababu kitu kikubwa ambacho mimi nakiona ni kwanza ni watu kuwa tuna focus. Watu wengi wanafanya kitu lakini wakiona kwamba mtu anategemea kwamba mimi nitatoa ngoma kesho asubuhi nikiamka niwe na 1 million views au 1 million followers katika Instagram na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tupunguze ile overestimation na tufanye kazi. That's the thing.
Hiyo mambo ya matarajio yani yasiwe makubwa kule, so inabidi uende kwa step zako.
Watu wanakuwa na matarajio makubwa.
Alright.
Yeah, exactly.
Slim, Salmin, yes, ni mmoja kati ya watu ambao wanaumizwa sana Bongo kutokuwa na tuzo zetu, na mpaka uliandika hiyo kwamba baada ya kuona tuzo za Grammy nini uliumia kinoma, na especially
Salmin.
Yeah.
kwenye categories za hip hop na nini. Ni kitu gani ambacho unaona kwamba tunakwama, au ni ujumbe gani unaopeleka labda kwa wowote wale ambao unahisi wao labda kwa namna moja ama nyingine wanaturudisha na walitakiwa wafanye hizi tuzo? Na ikitokea leo hii nakwambia Salmin Swaggz, ni nani ambaye ungempa tuzo kwenye category ya best hip hop artist? Ni akina nani ama ni nani ambaye ungempa?
Swali zuri sana mami.
Da, bwana.
Sema endelea.
Kwanza
Yaani kwa kukosa tuzo tuna miss kitu gani Bongo, na ingekuwepo mashavu yangekuwa wapi na kina nani wangeng'aa?
unajua kwa mimi ninavyoamini kuwepo kwa tuzo, kwa mfano tuzo za taifa au tuzo tu ambazo zina appreciate kazi za wasanii kinakuwa ni kitu kikubwa sana katika nchi, kwa sababu unaweza kukuta msanii anatoka nje anakuja kuangalia kwamba Tanzania kuna wasanii gani ambao mimi naweza nikafanya nao kazi.
Ambayo ina appreciate kazi za watu. Kweli lazima ataki kuangalia
Ukiwaangalia online, yeah, ukijaribu kuangalia online unaona hamna msanii.
who's upcoming.
Msanii unayemuona ambaye ana trend ukiview hajawahi kupata award hata moja. Umeona? Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri katika nchi. Lazima tuwe na tuzo ambazo zina appreciate
Nashindwa.
Lawama zako unazipeleka wapi?
kazi za wasanii. Yoyote ambaye anahusika na hili swala.
Jana, before Adamu
Mami, sikia nikwambie.
Nikawatisha.
haja nini, jana nilipata bahati ya kusikiliza interview ambayo alifanya marehemu Ruge, na ilikuwa kwenye XXL, ilikuwa ni mwaka 2016 ile kama sikosei.
Sawa.
Na moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na hizi tuzo. Akasema ajabu watu wanalalamika tuzo hakuna na nini. Yeye lawama zake moja kwa moja alizipeleka BASATA, Baraza la Sanaa, kwa kusema kwamba huenda kuna watu wana ari hiyo ya kufanya tuzo, lakini kuna process hapa ambazo zipo katikati zinawavunja watu.
Yeah. Ndio.
So watu wanaishia katikati, yani mlolongo unakuwa mrefu sana, kwa hiyo kiasi kwamba watu wanarudi nyuma, na ndo mpaka leo kitu
Mieyusho. Na nilisikia TCRA wanatengeneza awards zao za radio stations, nafanya vizuri, kipindi hiki kinafanya poa, nini nini, ni kitu kizuri sana. So huo ni mfano BASATA inabidi wawe busy na wao pia, au vipi?
Yeah.
Vitu kama awards, kama hakuna mtu ambaye analeta mawazo pale, watengeneze wao.
Kwani BASATA sio waliongea hawana mtonyo?
Yeah.
Baraza la Sanaa la Taifa halina mtonyo la kutengeneza awards. Hamna hata mtu wa kuingia sokoni marketer kuwaimbishia mirabaa.
Mimi najiuliza ile mirabaa ile si ndo wangeichukua hiyo bana, mwaka huu hatuwalipi, tunaamua kufanya tuzo.
hivyo
Kufanya tuzo, yeah.
Yeah.
Au wengine kwenye kampuni fulani bana, hii kampuni wekeni mtonyo tufanye awards, mbona ni kitu kinawezekana?
Of course, mimi nafikiri ni elimu tu inabidi itolewe kwa maafisa, kwa mfano wa BASATA, kuhusiana na haya masuala ya tuzo na kitu kama hicho. Kwa sababu wengine wanalalamika, kila mtu analalamika utofauti wake.
Hebu ni
Kwa mfano nilikuwa nilipata bahati ya kumsikiliza Nikki wa Pili. Niki analalamika kwamba kuna rushwa, kuna vitu gani, vitu kama hivyo ambavyo yeye kipindi hicho wakati anazipokea hizo tuzo
kwamba hata tuzo zikiwepo
kwa kuna mitonyo.
alikuwepo. Haya, anasema kulikuwa na mambo ya rushwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi
na basi
Zamani.
siwezi kuongelea sana.
It's true, kwani ni
tukiwaza hivyo sasa
Yeah.
uongo? Yaani siwezi kusema kuna rushwa, ila ukishaweka awards kwamba anampa Mchomvu award, alafu kule ndani yake kuna hela pia.
Yeah. Yeah. Of course.
Yaani inakuwa sio ile trophy peke yake, ndani yake pia kuna hela.
Lazima kuna watu watakuwa wanaziangalia zile pesa. Maana zile pesa hazikuwa ndogo, mdogo wangu, unajua.
Aha.
Kwa hiyo kuna namna ya kumwangalia hapa mwanangu nani.
Sasa dozen. Sasa sikia. Sasa hapo yani inaingiliana yani licha tu hivi, yani hapo ina relate vipi na waandaaji kutotoa mtonyo kwa sababu tu
Yaani achukue trophy abakize mtonyo.
Malalamiko ndo yalipoanzia kwamba kuna mtu ana deserve kupewa tuzo, lakini kuna watu ambao wanakuwa wameshaongea tayari, bana, mimi nakupa tuzo lakini mtonyo nitabaki nao fresh.
Lakini doesn't ni una imagine ujue sio unaongea kitu kiliwahi ku happen.
no.
Hakuna vivid.
Hizo ni vitu ambavyo vimewahi kuzungumzwa, umeona eh? Ndio maana sasa nina mfano halisi, lakini ni vitu ambavyo vimewahi kuzungumzwa.
Kwa hiyo bora kungekuwa, kwa hiyo bora ingekuwa inatolewa trophy tu peke yake pasipo pesa.
Yeah.
Nice. So
Whatever it is yo, lakini
Kwa sababu mimi nikishamrecognize tu Mchomvu kwamba this is the best song of the year, it's enough. Yani unajua zile.
Yes.
afu baada ya hapo sikuna tour mnapiga, kwa hiyo
Ya kuwa kuna tour pia na yenyewe ilikuwa ina mitonyo sasa. So
lakini mi sisemi eti kwamba kwa hiyo doesn't, kumbe zile hela ndo
Ushanielewa?
kwa kuna ka budget.
zime
Alafu sasa hapo kuna winners tour.
No.
Umeona? Kwa hiyo kuna hela nyingine ambayo inaingia kule kwenye tour. Kwa hiyo usiposhinda tuzo, manake tu hauna tour.
kuna according to Mami, nataka sasa ujitahidi tu, sio watu wengi sana, watano au vipi bana, wa mwaka jana, best hip hop artist of the year, best song of the year, best upcoming artist of the year, au vipi
Swali gumu eh. No.
Utaniua.
bana, best collaboration.
Ndio. Yes.
Taonekana nagawa tuzo kwenye redio jamani.
Nitakutesa sana. Basi poa, nipe wale upcoming wale, yani kizazi chenu,
Mtanitesa sana.
Na
lakini bana huyu yuko pale.
Kwanza Mario. Yeah, Mario namsikiliza sana.
Mario, Bongo Flava.
Yeah, kwenye hip hop
Ngoja kwanza, tunakubaliana Mario mwaka jana dozen?
hiyo si yake ya damu.
Sasa hizo ni za kwake.
Hiyo za kwake hizo.
Unaruhusiwa kupinga, unaruhusiwa kupinga tu.
Kwa hiyo sasa unapinga vipi wakati hiyo ni ya kwake?
Hatumpingi. Hatumpingi.
japo
Tutamsikiliza, tutampinga pembeni.
of course
Sema Mario apingiki. Kila ngetafuta mwingine sione, eh?
Tukupe time.
tuzo ya mwana hip hop bora hiyo sasa hapo unanipa mtihani kwa sababu unajua kila mtu anafanya vizuri lakini
Basi na tumpe time. Tumpe time.
Atauliza uliza huku Dozen, bora angemaliza hapa.
Lakini si new blood.
It's okay, it's okay, it's okay.
Yes.
Hawako wengi bana, unaweza tu.
New Blood, nimemwongelea Mario, of course Young Lunya tangu ameenda solo amejulikana kama New Blood pia.
Mbona watu wanasema una rap kuliko Lunya, afu Lunya ameng'aya? Hujaimind kidogo hiyo?
Jamani.
Unajua kila mtu ana mashabiki wake na ana namna anavyoona vitu. Kuna namna vitu vinavyoonekana na kuna namna vitu ambavyo vilivyo. Kwa hiyo ina depend wewe unalionaje hilo swala.
Ipi nzuri? Inavyoonekana au ilivyo?
Mimi nafikiri inavyoonekana sometimes inaweza ikawa na
Ilivyo ndo G wewe.
Is extra.
Yeah.
So Salmin, mwanzoni hapa tulikuwa tunapiga story of air, ukaniambia una plan ya kudrop album.
Yeah, of course.
Lini hiyo inakuwa?
Kwanza nimependa ulivyoulizwa swali lako kwa sababu mimi nimeachia album December tarehe 18, inaitwa Days Before Christmas, na
Yeah. Yeah.
Na jamaa bana na sasa tutajuaje uliachia hiyo?
plani kubwa
Doesn't did you know about Days Before Christmas?
Na hivi
no,
Nah.
iliyo.
ilitoka online kwa mashabiki wangu wa online tu.
Sisi haituhusu.
Yeah, lakini sijaianza kuleta physical.
Okay, sawa.
Kama unavyoona niko na meneja wangu ambaye niko naye, anaweza akaongelea ili swala vizuri zaidi.
Ah, una meneja.
Meneja.
Unaona suti ya
Yeah.
Ndo hapo hapo ndo yani mpaka hapo naona meneja mpaka anaenda kumbweleshea kaka kazi.
meneja damu.
Kama unavyoona meneja wangu yuko tofauti kidogo. Kwa hiyo yani huyu kazi yake kubwa anahusika na kusambaza nyimbo na nini vitu kama hivyo.
Yeah, okay.
Mimi kazi yangu kubwa nakuwa naingia studio na kuongea na madirector kuona tunafanyaje. Kwa sababu nimeachia album tarehe 18 kama nilivyosema Disemba, lakini kuna ngoma ambayo nataka niachie official inaitwa Less ambayo nimefanya na Young Lunya na Conboi OMG.
OMG fulani.
Yeah, na mipango ya kufanya promotion ipo kwa miezi 6 ya kwanza, kwa hiyo let's enjoy kwanza the track.
Sawa, tusikilize sasa hivi track mpaka kwanza utuambie kwa nini hauko kwenye mahusiano, yani relationship. Ni nini ambacho ni kikwazo?
Na wakati huo mapenzi shata shata kwa ni maje.
Shata shata sasa hivi kila mtu aje kutafuta kadi nini, where to go, you know what I'm
Eh? You
Mi sidhani kama
saying?
know, you know.
kuna mtu ambaye yuko kwenye mahusiano, sidhani. Sidhani.
Hata kama ni ya muda mfupi, right?
Hata kama ni ya muda mfupi, yani unahusiana na mtu kwa namna fulani.
Kuna namna.
Ngoja, sizungumzii kugusanisha. Nazungumzia kuhusiana.
Yeah.
Unajua kugusanisha ile itoke tupa tupa, lakini nazungumzia yale mambo ya hey baby, you good, you wake up, all right, cool.
Sawa. Hayo ni maneno mawili tofauti.
Yeah.
So where to for the dinner, you know what I'm saying? Za hivyo yani.
Yaani lile shata shata lenyewe, achana na hizo nyingine hizo.
Za kugusanisha
Shata shata lenyewe lipo, nafikiri Valentine Day inakaribia, kwa hiyo watu wataona tu.
Yeah. No, yeah, 14 Feb, yeah.
Yeah.
Wadada, yani kweli Salmini hata mjamuonea huruma, mwache kijana watu mdogo ndo anaanza, wamemchukua.
Nice.
Alafu kila siku nakuwa mdogo bwana, nimekutana na Dazen ananiambia bwana, mbona unakuwa mdogo kila siku, inakuwaje?
Kama mimi mdogo wangu.
Na usijiweke.
Gym, tupunguze gym yani.
Ala ujiweke uzi kwenye hiyo list ya kwa Adam
Tunajua
Yeah.
tuache.
generation ya kina Kennedy the Remedy.
Tupa. Cheko la kinafiki hilo.
Yo, so
Mdogo wako anakucheka kinafiki huyo.
Yeah.
una kipi kwa ajili yetu leo?
Si ndo less.
Ngoma yangu inaitwa Less, nimefanya na Young Lunya na Conboy.
Yeah.
Beat amepiga Paul Maker katika studio za B Records pale. Yeah, ni ngoma namba 3 ipo katika albamu yangu inaitwa Days Before Christmas. Kwa ukisikiliza unaweza ukaenda kwenye Instagram yangu pale natumia Salmin Swaggz. Link utaikuta pale kwa mtandao wowote unaosikiliza au katika platform yoyote.
Uka comment.
Yeah.
Lesi ipi ambayo umeizungumzia wewe?
Ngoja kwanza, ile ulivyoniambia off air ndo hii au?
Of course, ndio hiyo.
Unajua kaniambiaje?
Salmin.
Kaniambia ile OMG ile au vipi bana? Yaani mimi ndo mbaya wao ujue. Sema sababu ukundi alipo nini? Ngoja nitoe dude ambao tumefanya wote alafu waone maunyama, si ndio?
Watu waone.
Basi sawa.
Huo ni ujanja ujanja tu unaleta.
This is extra, extra large.
Mimi kiukweli wakati nasikiliza hii ngoma naomba nimelitumia lile neno lenye M na F.
M na L, sawa sawa.
Mtajaza wenyewe. Mtajaza wenyewe.
Limefanyaje?
Yaani mfuko wa Rambo.
Nimewa bless nayo. Kabisa nimewa bless nalo.
Si ndio?
Yo guys, kwa nini hili kundi limevunjika ise? Mimi
Bwana we.
Unajua hawa jamaa Nairobi Kenya walikuwa na kama wale nani?
nimewafeel wote kwenye track moja. Camp Mula.
Camp Mula fulani Bongo ndo hao wamekula chocho.
Imagine.
Sema
Unajua hata
Msiseme kundi limevunjika jamani, kundi
hawajavunjika,
wameenda
halijavunjika.
Ila.
kujitafutia.
Lakini kila mtu anafanya kazi zake kama solo, lakini umoja uko pale pale. Kwamba OMG tunafanya kazi kama OMG na tuna nyimbo nyingi ambazo ziko ndani, na tulikuwa tuna discuss kuhusu swala la kuachia album maybe mwaka huu kama kila kitu kingekuwa sawa tungeachia album yetu ambayo watu walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu sana. Yeah.
bado
Mami.
Bado mapema, yeah.
mapema, it's ndo February mzee.
Yes, eh?
Exactly.
OMG yule Conboy Mnyamwezi sana.
Noma sana, noma yani.
Yani hao kutaka kuwa categorize au vipi? Huyu ni Mother's boy.
We.
Lunya mtoto wa kitaa. Sema Coin Boy street mpaka basi, you know what I'm saying?
Mnyamwezi mwenyewe.
Twende kwa James Tupa Tupa nje ya chaki.
Au vipi? Washikaji wanasema kwamba Mungu, hii ni race au vipi?
Yeah.
Na Mungu ameku
Bless.
Sio bless, ni less, L E S S.
Okay, sawa, nimekusoma. Sasa watu wamekuwa blessed ambao wamezaliwa siku ya leo, Cristiano Ronaldo, Neymar pamoja na Carlos Tevez.
Bless, bless.
Hao wote wamezaliwa siku kama ya leo, tarehe 5 fulani Feb.
Yaani kama unapenda mpira afu umezaliwa leo afu unapiga piga tu danadana mzee wangu, badilisha tarehe ya kuzaliwa.
Umetoboa. Una shughuli kwa sababu waliozaliwa leo ndio wenye kazi zao.
Eti.
Sasa Neymar, wakati mshikaji kuna mstari mmoja anasema all team is winning. Neymar amechukua timu yote ya PSG akaenda nayo party all white. Unaona bwana, ile Parisian night club akachukua akawaweka, wakapiga party, watu wamekula nyeupe nini. Kocha akawaambia da, hawa washikaji hawa mimi nawapa laana kwa namna moja au nyingine. Yani ndio sikiliza sasa
Sasa hii story si umetupa jana au?
Mwendelezo.
mwendelezo sasa
22.
Mbona sasa umeanzia mbali sana?
sikiliza sasa kilichotokea.
Sema baada ya ile party ya jana.
Ni series kaka.
Series zinafanana.
Relax.
Jana sasa.
Kwanza
Kwanza jana sasa baada ya watu kupati wakawa na mchezo wao dhidi ya Nantes. Wale waliokuwa kwenye party wote wameweka. Mauro Icardi ndo alokuwa mbele pale mashampeni, yeye ndo
goli.
Kina Mbappe.
kafunga.
Ai.
Mbappe ndo katoa assist.
Asa kocha unajisikiaje na laana
Unaona?
Yani.
uliotoa?
Ufanyeje sasa? Ndo hapo watu wanaambia kocha, hii ilikuwa ni laana au umewabariki? Kwa mwisho wa siku
Acha watu, unajua sometimes mwili pia unahitaji kujirefresh.
ndo manake watu wa party
Kuna vitu release ili uwe free.
Hiyo inanikumbusha shule, unakuta mtu mjeuri mtukutu nini, lakini yeye ndo anaye.
nini nini anawaweka, ndo kilichotokea.
Yeah.
Kwa hiyo
George Bantu huyo.
Salmin, unajua nini kuhusiana na sports? Yani which kind of game ndo mambo yako? Ni football, ni basketball ama ni time ya kusepa?
time ya kusepa.
Mimi nafikiri ni time ya kusepa.
Ni kweli.
Anyway, lakini mimi napenda sana mpira lakini sio sana kama hivyo.
Yeah.
Yeah, nashabikia kwa sababu ya watu ambao nakuwa nao mara nyingi tunakuwa tuna focus kwenye kitu kimoja.
Wanyamwezi hawa mambo ya basket hawa.
Yeah.
Anything to share na watu wako?
Kama nilivyosema, nimeachia albamu yangu na nashukuru sana kwa support ambao wamenipa, kwa sababu tangu nimeitoa ina takriban mwezi mmoja, lakini ina watu ambao wamesikiliza zaidi ya 100,000. I mean, hiyo ukijumlisha kwenye Audiomack, kujumlisha kwenye Boomplay na kwenye mitandao mingine. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kikubwa kwangu na wategemee tu video kutoka kwenye hiyo project yangu ya Days Before Christmas. Yeah.
Ai, sisi XXL Godi Katublesa we wa nini?
This is extra, extra large.